Unajua hizi maisha uende umeleta.
Moraa,
Chukua pole pole.
Sasa Moraa ananikataa juu yako.
ngoja. Moraa, Moraa, huyu ni nani kwako?
Chukua pole pole.
Hakuna kitu, tulikuwa na Elisha.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu mpaka kuna mtoto.
Tulia,
So bro,
We, hakuna kitu.
tulia bro.
We,
Tulia bro, aeleze
just
kuna kitu nataka nijue
babake.
calm down.
hapa.
Kama unataka tusolve hii kitu una calm down.
Babake ajue shida ni gani.
We.
Tukikuwa hapa hivi
Come pole.
Juu niko na machungu sana.
tuna nini?
Story ya huyu, story ya huyu.
Come pole, come pole.
Huyu kijana huyu namjuanga sana. Nisikia story zake ni mbaya. Moraa, huyu ni nani kwako huyu?
Tulikuwa na Elisha, nilimwachia mama.
Eh. Kuna kitu kingine nilisikianga rumors. Ukamwachia mama yako ama ukaendana naye?
Eh, nilimwachia mama.
Oh, sasa Moraa ni nani kwako?
Ni kweli?
Juu nataka Moraa sasa hii umeninyang'anya, si ndio?
Cheki bro, wacha nikwambie.
Si ndio?
Moraa,
Si ndio brother? Si ndio?
Chukua pole pole bro.
Sasa nataka unionyeshe. Nataka unionyeshe wewe.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys, again? Welcome again to Levyne TV. So, guys, today I'm here with another episode. So, if it's your first time at Levyne TV, kindly subscribe tufike 100K subscribers. Na pia usahau kulike hii video, na kama kawaida kwa sasa niko in Kisii na mliona chenye nilifanya certain loyalty test na haikuenda vizuri, but nikasema kwamba siwezi acha watu wakiwa wamekosana ama wakiwa hanging. So nikaona ni jambo la busara cause this guy hapa alinitafuta na mimi nikasema everything that I do naifanya on camera. So nikasema acha nikuje hapa hivi tuongee, tusikie uko vipi, nisikie amekuja na nani hapa, nijue what next. So kama uko hapa hivi usitoke, kaa hapa hadi mwisho, na pia ensure kwamba una subscribe na una like hii video, na pia usahau kuachilia comment yako hapo chini. So guys, msitoke, wacha tujue kwenda vipi. Kama itawezekana tu solve basi tutasolve, ikiwezekana tuhepe Kisii itabidi basi, but kwa sasa wacha tu try our best, tuende like shida iko wapi. Niaje bro,
Popo.
ukaje?
Mimi niko fiti.
Umenitafuta hapa hivi ukaniambia kwamba ulikuwa unataka kuongea na mimi, na mimi nikasema basi haina shida, tutakaa hapa hivi tuzungumze, tujue what next, ndio?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Aha. So kwa sasa uko vipi?
Mimi niko fine lakini si ile vile sana. Kwa sahi saa kuna vile naumia. Naumia sana.
Unaumia vipi tena kwani?
So unajua wewe ndio umefanya like hatuongeleshane na mpenzi wangu, so like
Saa unajua umenitafuta hapa hivi ukaniambia kwamba tukuje tusolve, lakini sasa ukianza kunilaumu tena unaanza kusema mimi ndo nafanya. Unajua sasa hapo nashindwa kuelewa. Sasa hapo unajua naanza kufikiria basi nijipe shughuli basi nikuache ung'ang'ane nayo ama vipi?
si hivyo, acha nikwambie brother. Huo ni kama unaona hii kitu ni jokes. Unajua kukaa na mtu, unajua tumekaa naye miaka ngapi? Eh? Unajua hii relationship yetu ilianza lini?
Sasa nikuulize.
Unajua. Sio uelewi. Eh?
Sielewi.
Unajua na kitu kingine, mimi sijaona ma scandals kama hizi zikikaa. Like mzee hujajipanga kitu nini, like unapata sasa ndio jamaa anakuja anaingilia katikati ya mapenzi yenu. I make sense bana.
Sasa mnaingilia katikati ya mapenzi yenu ni mimi ama ni nani?
Ni wewe, mi naona wewe ndio issue. Juu mi demu wangu tulikuanga naye kimoja pamoja.
Sasa bro, nikikuuliza tumekuja hapa kusolve ama tumekuja hapa tunaweza kunigombeza mimi?
Hapana. Solve ni si nimeleta brother yangu hapa asikie hiyo issue sasa. Brother, hiyo ndio hiyo story nilikuambia hapa.
Hiyo uliniambia.
Jamaa, si ndio? Jamaa amefanya demu wangu sasa hatuingilishani. Si siku hizi hata je kama huko.
Okay, sawa.
Cheki nguo nimevaa.
Sijaimuona.
So iko hivi, iko hivi, iko hivi bro.
Haijafuliwa. Hapana. Hey.
Tuko hapa hivi kusolve na tukikuja hapa tuanze kugombezana hivyo basi we are not here to solve. Tutakuwa tumekuja hapa kugombana na anything hakuna kitu tutafanya, sawa? So it's better tuanze na step ya kwanza, to follow that step kwa utaratibu, tuone how ya kusaidia, sawa? Bro, ukoje?
Niko poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Huyu ni bro wako?
Mimi.
Huyu ni bro yangu.
Ops amekuelezea what happened.
Hapa.
Amenielezea kila kitu. Ameniambia wewe ndio ulijaribu kumpatanisha na bibi yake. So bibi yake amepotea.
Kunipatanisha ama kunigonganisha? Sasa hata tuongeleshane.
Sijaimuona.
Sasa unajua ni the same kupatanisha because mimi nilikuwa namleta tukuje kuona kama kwamba ukoje.
Hapa. Kupatanisha gani brother, na sasa tuongee na demu wangu? Sasa tuongeleshani.
Sasa ndio tulikuwa tumeagree tukuje hapa tuanze kubishana.
Hata hakuna phone call, hakuna text. Hata nikikuonyesha hapa simu yangu like saa hii hata ina hata sasa hakuna haja ya kuweka credit. Juu hata nikimpigia achukui. Eh? So what is that? Sasa hiyo ndio nini?
So bro, I think unajua mimi wewe ndio naona hapa at least unanisikiza na umenyamaza.
Angalia hapa.
Ha? So your brother hapa hivi, mimi nafanya kitu inaitwa loyalty test. Unasikia?
Yeah.
So in that loyalty test nilifanya, there's a certain girl ambaye alinitafuta. Akaniambia kwamba Levyne, unafanyanga loyalty test.
Okay.
Loyalty test ya kuachanisha wapenda nao. Eh?
Ngoja eleze.
Hapa.
Acha nieleze bro.
Bro, bro, take it easy.
Brother, acha nikuambie saa hii ni hasira. Ai, inauma aje bana.
Ngoja eleze. Tujue shida ilikuwa wapi.
Hata mtoto wangu sijamuona because of some issues zenye hata sijui zimetoka wapi.
Tulia tulia. Nimesikia, wacha nisikia on another side yake anasema aje.
Wewe msikize, lakini mimi
So ulisema unaitwaje?
Naitwa Job.
Unaitwa Job.
Yeah.
Sasa Job, chenye iko ni kwamba girlfriend huyo alinitafuta na alitafuta akasema kwamba alikuwa anataka ajue kwamba this guy ako loyal ama hayuko loyal.
Okay.
Loyal ni katika ile hali ya kutaka kujua kwamba mtu ana cheat ama wanaaminiana, unaona?
Kaa na maumivu. Yeah.
So
Wewe venye uko hivi, ona kwa roho kwa demu wako.
Bro, bro.
bro, tulia.
Unajua acha nikuambie, acha.
Take it easy bro. Chukua pole pole.
Hapana bwana, hii kitu unajua acha niwaambie. Hii kitu inauma.
Wacha eleze kwanza.
Yaani hata
Acha eleze kwanza. Tusikie side yake anaongea.
Ni cut the interview ama itakuwaje?
brother, brother.
Chukua pole pole.
Na
Kaa mpole, kaa mpole,
Ah ah, cheki.
unajua acha nikuambie, hii kitu
kaa mpole. Kaa mpole bro.
Unajua nitaambia director kati kitu na tumalize saa hii.
Kaa mpole.
eh,
Kaa mpole, kaa mpole.
Kama tuko hapa vita.
hapana bwana. Unajua acha nikuambie.
Kaa mpole, kaa mpole, kaa mpole.
Sasa
Chukua pole pole bro. Wacha eleze kwanza.
sasa hii mjamaa anaonekana nikaa sijaiona hapa. Hey, shit.
Najua venye unapitia uchungu.
Acha tulie kwanza bro, tulia, ukitulia ukiwa ready kutulia tuendelee.
Tulia kwanza.
Ai, inauma bwana. Hii kitu inauma vibaya bwana.
Kaa mpole, kaa mpole bro. Hmm? Ngoja eleze tu tusikie.
I can't imagine eti Moraa yuko mbele yangu bwana. Ai, ai.
Kaa mpole, kaa mpole. Kaa mpole. Acha kulia, kaa mpole.
Brother, juu yako, juu yako.
Vumilia, vumilia kama mwanaume.
Ai.
Kaa mpole.
Brother, ulikuwa unajua. Si unajua vile tunapenda na Moraa.
Eh, najua, najua.
Sasa eti like atuongeleshani.
Ulinielezea, ulinielezea. Hadi hujai muona ametoka nyumbani. Tulia aeleze kwanza.
Mtoto wangu like, ai brother. Can't you imagine ingekuwa ni wewe umefanyiwa hivyo? Eh?
Hmm? Ni uchungu, najua ni uchungu but chukua polepole, eleze kwanza, tujue shida ilitokea wapi. Unaweza pata kuwa na solution ya kunia kupatanisha na yeye.
Sasa hiyo solution itamleta back.
Unaweza pata anajua mahali yako akuletea akuje naye nyumbani.
Oh, ndo hizo mastori nilisikia kwanza ni kama nyinyi ndio mlikuwa pamoja ile siku,
Ah ah,
Chukua
si ndio?
cheki. Nini mbaya na wewe bro?
polepole, chukua polepole bro.
Unajua the thing is nitacut this interview.
Chukua polepole.
Kama uko hapa kunishika shati ama kufanya nini nitacut this interview.
Chukua polepole.
After umefanya hizo zote sasa unaniambia hapa tutakatiza interview. Sikae kwani yani mjamaa saa hii demu wangu sijui mali yako like mimi
Chukua pole pole, chukua pole pole. Kaa mpole, kaa mpole, kaa mpole bro.
hii kitu haiwezi bana. Hii haimeki.
Kaa mpole. Chukua pole pole bro.
Ai.
Wacha eleze kwanza huo. Utulie, unasikia?
Akibonga shit itakuwa ngoma hapa.
Usijam, tulia, tulia.
Itakuwa
Tulia, eleze kwanza.
So bro, acha nikuulize, wewe unaonaje?
ngoma hapa yenye haiishi. Sikiza kuambie lakini
Tumalize this interview ama iko vipi?
Hapana, eleza side yako nijue shida ilikuwa wapi. Unaweza pata ukiwa na solution ya kusaidia brother yangu.
So guys, the reason ambayo tumekuja hapa tukaa hapa mostly, ni hata singekuwa nafuatilia hapa. It's because this thing imetembea kwa kijiji na imekuwa mnafaa kukaa na baraza, si ndio? Mnafaa mkae chini muongelee that thing. Si ndio?
Yeah.
So that's why mimi nikasema it's better kwanza tukuja hapa tuongee na this guy, tuone kama kuna a way to solve before ifike huko kwa elders. Unasikia?
Yeah, nakusikia.
So sisi ni youth kawaida.
nakaa hivi ni kama sina demu wa kunivulia. Hey,
Bro, bro, tulia. Nyamaza, aeleze kwanza nisikie.
cha kuambia walianzana wapi?
Saa Job, nimekueleza the girl alinitafuta akaniambia kwamba nataka interview, like si interview, loyalty test.
Yeah.
Alikuwa anataka kwanza ajue kama boyfriend yake ni cheater ama si cheater. Sawa?
Yeah.
So the moment tulifika huko, chenye tulipata ni kwamba tulipata mama ya Moraa ako kwa huyu.
Okay.
Na Moraa alikuwa anasema kwamba mamake,
Ulijua alikuja kutafuta nini huko?
Kaa mpole, tulia aeleze.
wacha nielezee bro. Unasikia? Wacha nieleze.
Kaa mpole.
Unasikia?
Mm.
Moraa chenye aliniambia ni kwamba yeye anajua ni kwamba mamake na huyu hawasikizani hata kidogo.
Yeah.
Unasikia?
Mm.
Hawasikizani hata kidogo na hawaendani, na mama wake amekuwa kumwambia like achana na huyu kijana.
Kidogo.
Unasikia?
Yeah.
So the moment alifika huko alipata mamake yuko kwa huyu. Unasikia?
Mm.
Alikuwa kwa huyu. Unasikia?
Yeah.
So ukifika kwa huyu ikabidi nimesanitize simu yake. Kuangalia simu yake nilipata maneno yanachatisha.
Na brother, nataka kuambia mbona hakusanitize ya Moraa?
Chukua pole pole. Chukua pole pole, ngoja anielezee.
Eti yangu sasa ndiye anatangulia.
So ngoja ulinielezea nikasikia.
Hii stuff siwezi. Ai,
Acha na mimi nisikie vile unanieleza.
Sasa acha nieleze. The thing is
haiwezi, hao wamepanga hiyo kitu bana.
Kaa mpole, kaa mpole bro.
hakuna kitu kama kupanga. I was on the process ya kusanitize huyu, then nikimaliza hapo ni sanitize nani? Ni sanitize Moraa.
Yeah.
Unasikia?
Ndio.
But this guy alimalizia kwamba alikimbisha Moraa na akamgonga. Unasikia?
Yeah.
Sijui vitu mlifanya.
Alimgonga. Unasikia? Alimgonga. Kwanza ulimgonga ngumi.
Hivyo tulia pole pole bro.
So ulikuwa unataka aende wapi na mtoto wangu?
Hivyo mlipigana huko, eleze story ya kupigana.
Ilikuwa serious, so like nikampiga ndondi.
Ndio maana alienda, si ndio?
So kwanza ilikuwa ni mchape vibaya sana. Huyu jamaa ndio ananishika shika, sijui hadi wanajuana aje. Sasa anaanza kuniambia mastaff zenye hadi si haziniendi hapo.
Tulia, tulia bro. Unajua kugonga bibi ni kitu mbaya.
So
Huwezi fai kugonga bibi. Kama amekosa, unafaa utulie.
what I'll do, mimi naona kitu best ni kwamba tukiwa hapa hivi tutazidi kuzozana. Na it's a better thing kwamba Because mimi umeniambia mnakuja hapa hivi, nimeambia Moraa akuje na babake hapa.
Mm. Okay.
Unasikia?
Mm.
That's the best thing niliona. Naona tukiwa hapa hivi as youths maybe, unajua naweza kuwa naona like au ni rika yangu hakuna kitu ananiambia.
Anakuambia
Ananiambia. So it's better basi,
Sasa unaona story unasema hapa ina make sense kweli?
unasikia, it's better basi mzazi akuje hapa.
Juu hatuko. Tumeseparate.
tulia pole pole.
Unasikia? It's better mzazi akuje hapa then we talk mzazi akiwa hapa. Tusikie mzazi yeye ako na maoni gani. Sawa?
Okay.
Siko sawa Job, ama una suggest vipi?
Iko sawa. Ni aje bro?
Brother, mimi kitu nakwambia kwa maisha yangu kama siwezi ona Moraa, sioni kama naweza ishi hii maisha.
Mm. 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 Ndio maana amekuambia wacha alete baba yake wakuje na Moraa.
Unajua?
So, acha nilete Moraa hapa hivi.
Tuone tutakusaidiaje.
So, that's the best thing tutafanya. Sawa?
Yeah.
Kama anakamna Moraa sawa. Bora tu hata nimuone tu hivi, nimuone Moraa wangu ndo huyu. Issue haitakuwa hapo. Lakini eti nini brother? Unania wewe?
So guys, the best thing mzazi ako hapa.
Acha tu.
Acha tumuite awe. So guys, just stay tuned. Acha nimpigie akuje hapa then we solve akiwa hapa hivi. That's the best thing. Jumamosi tukikuwa hapa hivi tunajibizana hivi, there's nothing. Tunapoteza wakati hapa. Sawa?
Yeah.
Na mimi napendanga mtu tukiongea kama tumekuja hapa kuongea, tunakaa chini, tuna solve tukiwa tunasikizana. Basi ukinileta juu na mimi tuko hapa kusolve, hata solve kitu yote.
Hasira brother. Kitu unafaa ku understand, acha nikuambie.
Hasira ndo nasema it's better unakalisha hasira chini, unanyamaza, tuna solve pole pole.